Hata kama sina, siombi kwa mtu, walimwengu na wajua, mkosi la kusema. Walimwengu na wajua, mkosi la kusema. Hata kama sina, siombi kwa mtu, walimwengu na wajua, mkosi la kusema. Walimwengu na wajua, mkosi la kusema. Ukipewa utataka tena, tena na tena, ukipewa utataka tena, tena na tena, ukipewa utataka tena, tena na tena.
Hodi hapa. Hodi hapa Mama Ketina.
Karibu, karibu, karibu Sonia, karibu.
Ha?
Nzuri, sijui za kwako. Karibu sana dada yangu, karibu.
Habari ya watoto?
Karibu. Wako salama kabisa, za kwenu?
Ah, mimi niko mzima kabisa.
Ehe.
Labda yeye.
Mimi niko mzima kabisa, tuko wazima tunashukuru.
Nje pale kuna jua, nisaidie maji, maji, maji jameni.
Jua limewaka, limewaka sana. Karibu dada yangu.
Naya, nisaidie maji ya kunywa.
Oh, maji ya kunywa.
Haya.
Haya. Niambie lakini.
Ah, mimi niko mzima.
Ehe.
Kutembea tu.
Haya, karibu sana. Taka maji moto, maji baridi?
Baridi jameni.
Haya dada yangu, maji nakupa haya sasa hivi. Ah. Karibu maji.
Ah, asante.
Ah. Karibu sana, niambie.
Sasa jameni, kaa nikwambie. Niko na udohodo nataka kuambia.
Niambie.
Wajua yule mama Kesheri?
Mama Kesheri huyu mama mpole huyu.
Huyu mama jirani yangu. Jameni, jana wamegombana na bwanake.
Aha.
Ni kama kulikuwa na vita, vita kali.
Kisa ilikuwa, shida ilikuwa ni nini?
Wajua tujuange kila siku kila siku wanakuwa na mavita mpaka majirani wana complain.
Hey jamani, jana usiku baba Kesheri aliniamsha usiku na akaniambia niamke nisikize hayo makelele, lakini sikusikia mimi kwa sababu niko kwa usingizi mzito sana.
Kumbe pia mlisikia?
Yeah, tulisikia na alitoka yeye.
Ndio hayo, ndio hayo juu, kwa sababu kila siku kila siku makelele huko mpaka kunao wamejipanga hapa kuama.
Yeye alitoka. Hey, lakini huyu bwana ana nini?
Sijui jameni, kwa sababu kila siku ni kama huyu bwana anakujanga akiwa mlevi, anaingia wanaanza, unasikia tu mavita mavita.
Eh. Hey, lakini bwana siku hizi jamani.
Kwanza ya usiku ilikuwa kali sana, kwa sababu tulikuwa tunachungulia kwa dirisha, tunaona mpaka yanarushiwa manguo nje. Sasa hatujui mpaka mama mwenyewe alilala wapi.
Lakini jamani, mama huyu mama wa watu atasaidika kivipi sasa?
Si huyu mama rafiki yako
Huyu mama ni rafiki yangu sana kwa kweli rafiki yangu.
waweza mwalika siku moja, angalau umwongeleshe kidogo.
Sasa ndamwanzia wapi mama mwenyewe aongei? Ni mtulivu mpole.
Ama nikuulize Mama Ketina, ndoa zote uko hivi?
Ah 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 ah.
Ah, jamani, mimi mpaka
Wanaume wote wafanani dada yangu eh? Wanaume wote wafanani. Mume wangu yuko sawa.
basi nini mbaya na huyo bwanake?
Mimi sijui. Mimi mume wangu yuko sawa, tena wanaume wote wafanani. Ndio maana hujaolewa wewe?
Ama kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ah.
Mimi usikia, ukisikia bwana ako na mashinda kama haya, kuna kitu huyo mwanamke amfanyiangi.
Kuna nini? Sasa nataka kumaanisha nini wewe? Unataka kumaanisha nini?
Kuna kitu mwanamke ana kasoro, huyo mwanamke ana kasoro.
Kuna nini? Mwanamke ana kasoro. Mwanamke ana kasoro.
Nini ingine mbaya basi?
Kasoro gani?
Nini inafanya kila siku mmeo apige makelele ni vita? Kwa nini?
Hapana, hamna kasoro. Ile kitu iko, Sonia, hata nikwambie kitu moja. Kitu mzuri kwa hii dunia ni kuketi chini na kuzungumzia maneno. Wewe mwenyewe una bwana.
Ah, mi kama bwana ni wa kunichapa kila siku kama punda kama huyo mama, mimi siwezi.
Wewe mwenyewe una bwana. Ah ah. Tafuta mume. Tafuta mume Sonia.
Ah, ah.
Tafuta mume.
Mimi niko poa vile niko.
Olewa. Ndio ujue maana ya ndoa, ujue kile huyo mwanamke anapitia. Wacha udaku, wacha kupitia ukiongea maneno ya mdomo na ujue kile kinachokula hiyo boma.
Ah, jameni, jameni.
Tafuta mume uolewe.
Ama bwanake ako na mpango wa kando.
Wewe nawe na hichi kielele chako umejulia wapi?
Ah, unaweza kuwa ako na mpango wa kando.
Umejulia wapi?
Kwa nini kila siku yamtesa bibi yake?
Umejuaje wewe? Ah, wewe nawe umejuaje?
Ah, lazima.
Mpango wa kando? Ah, hapana, yule mwanaume ni mtulivu sana.
Wewe, acha udaku.
Kwa hivyo sasa huyo mama ndo ako na shida. Huyo rafiki yako anashinda wewe.
Hapana. Labda ama bwanake wafanya kazi kweli?
Si ndio?
Bwana uko kazi?
Eh. Yuko kazi tena.
Na bibi je? Lakini huyo mama sioni kama ako na kazi. Yashinda tu kwa nyumba.
Huyo mama rafiki yako, hebu mwite siku moja uchunguze nini kinachoendelea.
Lakini hata hivyo mi sioni, mi naona huyo mwanaume sioni kama ni mtu mbaya hivyo venye hivyo ambavyo unavyosema wewe.
Inaweza kuwa aidha kama si bibi ana kasoro, huyo bwanake ako na Kanamweka vizuri na manake anakuja kusumbua bibi yake.
Wacha nikuulize wewe. Wacha nikwambie kitu moja. Wanaume wote hawafanani. Labda yule bibi ana kasoro. Lakini nitafanya hivi kwa sababu ni rafiki yangu sana. Nitamuita nimwambie, nimuulize haswa ni nini hicho akafanyie mume wake. Kwa sababu hata baba Kesheri alikuwa hivyo enzi kitambo, lakini nilikaa na mume wangu chini nikamuongelesha na akabadilika. Siku hizi tuna raha, sisi tunaishi vizuri.
Lakini sasa unajua wanaume wote si wa kusikiza. Pengine pia wake ni kichwa gumu tu.
Wewe na unajulia wapi na hata una bwana?
Ah, mimi najua style ya wanaume.
Unajulia wapi wewe na hata hujaolewa?
Kwa sababu wanaume ni wale wale.
Sasa wewe, Niambie zingine. Haya yameisha, yamekuleta. Niambie gani mengine unataka?
Haya. Wajua yule dada anaishi opposite. Opposite hiyo building yetu tunaishi.
Mgani naye tena?
Yule dada mweupe mslim,
Mama Khadija, sijui Mama Khadija yupi?
Huyo ni msichana hajaoleka.
Ana nini naye?
Hajaoleka.
Ana nini?
Tumesikia fununu ni kama anatembea na landlord wa hiyo building.
Do. Jamani.
Hata sasa wacha nikwambie.
Sasa sisi mabibi za watu tutaenda wapi?
Hata hivyo.
Tutaelekea wapi?
Nasikia msichana amewekwa. Hata nimesikia hiyo nyumba yuko.
Sasa yule bwana kwake aleti chakula.
Ni
Eh? Watoto wake anatembea bila viatu.
So wamjua?
Namjua huyo mwanaume, namjua vizuri sana.
Sasa mimi najua huyo msichana kwa sababu ni rafiki yangu.
Lakini wewe Sonia, hayo nayo wewe ulijulia wapi?
Huyo msichana rafiki yangu. Kwa sababu rafiki yangu hakuna kitu yeye ananiambia kila kitu.
Lakini haki wakati mwingine wanaume wananishangaza.
Kwake nyumba ukiingia, huyo landlord ndiye ameitengeneza.
Kuona ni kwa msichana mwenyewe. Na kwake watoto wake anatembea hata bila viatu.
Kila kitu.
Watoto wake wanafukuzwa mpaka shuleni.
Ah, sikiza.
Ai jamani, hapana wanaume jamani.
Alikuwa ananiambia, msichana wenyewe alikuwa ananiambia kila wiki. Kila wiki yafanyiwa shopping.
Na kwake jamani, hata watoto wako wanakunywa strong tea turungi na ugali, na kuambia saa zingine watoto wanaenda shuleni bila kukula kitu.
Pale acha! Ah, wanaume nao jameni.
Lakini wanaume jamani, kwani siku hizi tuna nini? Ni nini hatuwafanyia watu?
Sasa hiyo dadangu anaambia kuolewa kuolewa.
Wanaume wote hawafanani dada yangu.
Ah, hapana.
Wanaume wote hawako sawa. Wanaume wako tofauti sana.
Hizi doo zimezidi.
Hapana, kuna wanaume wazuri, kuna wanaume wazuri dada yangu eh.
Wako wapi hao?
Wanaume wako wazuri.
Wapi hao?
Wako wapo dunia hii ya Mungu. Kuna wanaume wazuri. Tafuta bwana, kuna siku itafika. Sonia, wacha nikwambie, utahitaji mume.
Wacha nikukatizie, wacha nikukatizie. Mpaka akaniambia bwana huyo mwanaume.
Lakini wewe,
Sikiza. Akaniambia mpaka anapanga kumnunulia gari.
lakini si hata wewe. Naonaga kama huyo landlord kuna vile mko naye na yeye, ama unadakua kwa sababu unasikia una wivu wewe.
Unavi
Una wivu wewe? Hey, una wivu wewe?
Wacha zako ya mama Ketina, uko na story mingi. Wacha basi nikwambie.
Usinione nimejifungia kwa nyumba ufikire uone kama mimi sijuagi maneno yenu huko nje.
Wacha basi nikwambie. Wajua? Hiyo wananifuata fuata, lakini mi mambo za wanaume wao wanjua mi nawaogopa.
Unawaogopa, unaishi vipi? Utaishi vipi bila mwanaume? Mwanamke mgani anaweza kaa bila mwanaume?
Sasa mimi bebana bwana mtu jamani, peleka naye wapi?
Bwana mtu wewe sasa unasema hivyo.
Vile sasa yeye anatesa watu wa kwake, kwangu mimi ndiye ataniweka vizuri.
Hebu nikuulize wewe, wewe uishi vipi wewe?
Ah, mimi niko poa vile niko.
Vipi?
Wanaume mimi siwezi kubali kuoleka na naekwa pale.
Wewe ufanyi kazi? Wewe ufanyi kazi?
Na sikiza.
Unakula, unakunywa, unavaa. Wewe uvalishwa na nani? Eh?
Mama yake Tina, na wewe una maswali mingi.
Eh.
Wachana za kwangu.
Niambie niambie Sonia.
Wachana za kwangu wewe.
Niambie. Wasema hutaki mwanaume. Wewe kazi ufanyi?
Mimi style yangu. Mimi style yangu.
Wewe kazi ufanyi?
Mimi
Ulimi? Kazi yako ni kaka ndani ya nyumba kujipondoa. Tena wasema hutaki mwanaume.
Sikiza sasa nikwambie, nikataka kuoleka sahi. Mwanaume ni yule wa kizungu. Hawa Afrika wetu wanakuwa na kuweka pale kama punda.
Mzungu wa kwako basi. Hawa ndio wetu. Hii ni damu yetu hii. Na nakuambia.
Ah, damu zito hiyo, damu zito.
Heri shetani unayemjua kuliko malaika hujai muona dada yangu.
Mimi siwezi kubali kuchapwa kila siku.
Ha? Nakuambia mwanaume, wacha sasa nikwambie. Mwanaume ni kubembelezwa.
Mwanaume ukishataka kuwinia roho yake, unambembeleza kama mayai, unamshikilia vizuri kama mayai.
Ah. Aha. Sasa ah.
Mwanaume mfulie, mpikie pasi, mpikie, mbembeleze.
Mhm. Eh. Ah.
Akija jioni, jamani, toka kazini amechoka, mkaribishe. Eh?
Hizo ni za kwako sasa dada.
Sasa ndio nakwambia utaishi bila bwana, eh?
Hizo ni za Ah, ah, ah.
Na nakwambia utazeeka hivyo.
Afadhali niishi hivyo kuliko kuishi na bwana amenifanya punda.
Eh? Nakwambia utakaa kama utaishi ukae kama kinyago wewe na ukose hata mtu wa kukuamkua barabarani wewe.
Eh. Ah, sikiza basi.
Nakwambia tafuta bwana.
Sikiza basi.
Tafuta bwana.
Wachana za kwangu.
Ah.
Kaa hapa.
Tena.
Wajua yule.
Jamani.
Wajua Zaina.
Zaina huyu mmoja naye.
Zaina moja.
Ana nini naye?
Kapatikana bwanake mahali kwa hoteli.
Akifanya nini?
Jamani, si wajua tabia zake.
Anani akifanya nini?
Si unajua Zaina yeye huwa na boyfriend wa kando.
Zaina si ameoleka?
Si ndio?
Kwani
Juzi kapatikana kwa hoteli jameni.
na nani?
Ilikuwa bwanake.
Na bwana mwingine?
Bwanake sasa unajua ndio.
Jamani, dunia malimwengu, dunia inaisha.
Jamani, nauliza ni kama wanawake hawafurahi ndoa zao ama nini shida?
Zaina tena akapatwa na bwana mwingine na mume wake unaniambia Zaina akapatwa na mume wake na akiwa na mume mwingine kwa hoteli.
Yaha. Kwa hoteli.
Wakifanya tendo la ndoa.
Aha.
Do. Jamani, dunia imeisha.
Jamani, ilikuwa ni vituko. Ilikuwa vituko.
Alafu
Jamani, ilikuwa vituko.
tena kukaendaje?
Sasa Zaina ile aibu akashindwa kurudi kwake.
Sasa yuko wapi mtoto wa watu?
Nasikia yatembea tembea kwa marafiki.
Na watoto wake?
Wako tu na baba yao.
Jamani, maisha.
Wajua huyo mwanaume, unajua bwanake ni mtu mzuri sana, bwana mtulivu.
Lakini mimi kuna kitu moja mimi hushindwa na wanawake. Au wajui sisi wanawake wa Kiafrika kazi maisha yetu ni kuvumilia.
Hiyo nayo kuvumilia yako jameni.
Na hata nikwambie Sonia, wanawake wa Kiafrika maisha yao ni kutoka enzi za mama zetu.
Mhm.
Ni kuvumilia. Mwanamke kazi ni kuvumilia. Unavumilia, unamuita Mungu anambadilisha mmeo. Jamani.
Hata kama kila siku mavita vita kama huko kwa mama Sheri.
Sasa wewe hata nakwambia mambo na mume, wewe mwenyewe mume huna.
Kwa mama mimi nimeshakwambia wa Kiafrika sitaki.
Wewe mwenyewe mume hutaki. Basi tafuta huyo wako wa kizungu basi tumuone.
Sitaki. Ah, wa kizungu.
Tafuta huyo wako wa kizungu basi tumuone.
Wajua, sikiza, wanaume wa kizungu. Babake tena yupo.
Ah ah, uko kazini.
Sasa sikiza. Mwanaume wa kizungu anakuweka maisha mazuri, tena yuwapembelezwa, wanajua kupembeleza, wanajua kupenda, si kama hawa watu.
Wanajua kubembeleza. Lakini kwambie dada, heri shetani unayemjua kuliko malaika hujaiona.
Ah, jameni, eh.
Tafadhali. Nakwambia hawa wetu, mwanaume ni kama mtoto mdogo, unaweza ukambadilisha wewe na unaweza ukamweka kwako wewe ama umfukuze wewe. Mwanamke, kumbuka, mwanamume kitu ya kwanza hapendi kelele. Ukiwa mtu wa kelele, huyo mwanaume mfungia nje. Ha? Kama huyu mama juzi hapa, huyu mama juzi hapa, huyu mama rafiki yangu huyu mama Moha huyu.
Ah.
Huyu mama bwanake akatoka kazini amechoka sana.
Mhm.
Akakawa alikuwa na mkutano mahali.
Mm.
So amepatana na wenzake huko, mzee amechoka, amekuja nyumbani kama amechelewa. Yule bwana akakuja akabisha mlango. Bibi akamwambia, wewe rudi kwenye umetoka. Yule bwana ni mtulivu sana, hapendi mambo, akarudi.
Na karudi
Hapendi mambo za nini? Za makelele. Bwana aliporudi, akarudi kwa baa, akajiburudisha, kisha akaenda akachukua rumu akafanya nini? Akalala mtoto wa watu.
kalala
Jamani, bwana akaamka asubuhi, akaenda dukani, akaenda akanunua nguo mpya, akavaa za kubadilisha.
za kubadilisha,
Akavaa, akaenda kazini, zile zingine akapeleka kwa dobi. Bwana akarudi tena. Eh? Kutoka kazini tena akarudi wapi? Pale ile bwana mkeo afanye nini? Arudi.
arudi. Kumbe sasa mama mwenyewe yafukuza bwana yake peke yake mwenye.
Unasikia? Sasa mama mwenyewe yafukuza bwanake yeye mwenyewe. Na bwana kumbe alikuwa na shughuli za kazi wakati alichelewa kule kwenye klabu kwenye walichelewa na wanaume wenzake.
Eh. Mhm.
Unasikia?
Mm.
Sasa baada ya siku ngapi, yule mama anasumbuka usiku na mchana. Bwana ndiye alikuwa anampelekea watoto shuleni, anapeleka watoto wake shuleni. Mama siku hizi, sasa hizi ni siku ya ngapi? Ya tatu. Mama anasumbuka, anateseka na watoto wakipanda hii matatu anashuka anapanda hii ingine. Stress inakuwa kama sio stress. Sasa bibi anajaribu juu chini vile atarudisha bwanake wapi?
Ah.
Kwa nyumba, dada yangu.
Kwa hivyo saa zingine wanawake si tunakuanga na kasoro,
Nakuambia mwanamke anafaa fikirie sana.
kwa sababu pia ni kama mama mwingine hapa, mamake Khadija akapata bwana yake kwa restoranti akiwa tu na mwanamke.
Na acha nikueleze kitu moja. Unaweza enda mahali upate mmeo na mtu Unaanza kuleta vurugu na hata hujui kama ni mambo na biashara.
Ndiyo sasa, vile huyo mama alifanya, akaanza kuleta vurugu, akamwaga vinywaji mpaka akamwagia yule mwanamke.
Hey, jamani.
Kumbe hata ikuwa, unajua alikuwa anafikiria ni mpango wa kando. Kumbe hata ilikuwa tu ni mambo ya biashara, mambo ya biashara tu, mpaka akaharibia mmeo biashara.
Ai jamani, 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 sisi wanawake jamani, na hizi roho zetu na hizi hasira zetu zenye hazina maana kweli.
Lakini usikia huyo mwanamke, sikiza, mi usikia huyo mama yuko hivyo, yusumbua bwanake ni kisirani.
Jamani, basi ile kitu basi atafukuza mume wake. Huyo mama atafukuza mume wake. Na hata nikwambie dada yangu, huyo mume akitoka apate mwanamke atamtunza vizuri na atampenda vizuri. Huyo mwanamke hatamuona tena hata siku moja. Mwanaume ni kama mtoto mdogo wa kubembelezwa.
Ah.
Nakwambia. Ndio nakwambia dada, tafuta bwana. Si wanaume wote hawafanani. Na wanaume wanapenda kubembelezwa. Mpikie, mlishe, mpigie nguo pasi. Akitoka kazini mwenzako amechoka, mkaribishe mmeo.
Odi.
Karibu, karibu. Dada yetu. Karibu, karibu.
Umejua nimetoka wapi? Nawaambia
Sokoni ama umetoka wapi?
kuna nisaidie tu maji ya kunywa kwanza.
Acha nimsaidie maji ya kunywa dada yetu.
Siku hizi kunona tu jamani, na umetunza vizuri.
Kunona nakwambia. Na kuna maneno huku nje.
Ya nani?
Wacha.
We, umejua nimetoka wapi? Kwa chief.
Haya.
Ha, kufanya nini tena?
Tulipeleka yule mama mlevi. Si unajua yule mama mlevi anaishi pale pale chini.
Ehe, yule wa kila siku kulewa ni kulewa tu.
Ehe.
Yule mama ametelekeza watoto wake.
Kazi yake ni kukunywa.
Gai.
Kukunywa na kuzaazaa ovyo ovyo.
Alafu sasa
Sasa mama anazaa na hatunzi watoto wake. Mimi nashangaa na wanawake. Kwani jamani hawajui mambo ya uzazi?
Asubuhi mapema ashaenda kutoa lock.
Eh? Na watoto?
Watoto wanaacha hapo, siku moja atakuja choma watoto kwa nyumba.
Na ni nani ulisha watoto, nani ushughulikia watoto wake?
Ndio kwa maana tumempeleka kwa chief.
Ai, wewe mama anafaa apelekwe kwa chifu na tena. Na mbona mama asifunge kizazi chake kama anajua hawezi tunza watoto?
wajua mtu wa kulewa kila siku ni shinda.
Alisema, sikiza, alisema atazaa mpaka azae maumbwa.
Hiyo na
Hiyo ndio uhondo sasa.
ati
Azae mpaka azae umbwa.
sasa hizo maumbwa kama watoto hawezi lishwa, mbwa ndio zalishwa na nani?
Jameni,
Sikiza. Kwa chifu umejua kitu amefanyia chifu? Amemtukana.
Huyo mama naye jamani.
Chifu naye akasema vipi?
Jamani anatuaibisha kama sisi wanawake jamani.
Hakuna.
Kai.
Hai, hapana. Sasa na mume wake anasema nini?
Hai. Mume ana sauti pale.
Eh?
Ah,
Amewekwa kwa box.
Ana sauti.
Hey!
ye pia mume ni mlevi.
Ai, nadhani.
Mume wake pia ni sasa hawa watoto itakuwaje kama mume wake ni mlevi jamani?
Itakuwaje jameni?
Unajua shida kubwa iko kwa watoto. Mama akiwa mlevi, baba akiwa mlevi, sasa watoto watasaidikaje?
Ndio kwa maana tulimpeleka huko. Ndio watoto wasaidike.
Ama
Jana watoto walifungiwa kwa nyumba, juzi watoto wakafungiwa kwa nyumba, watoto wanaomba chakula kwa majirani.
Wa
Nimechoka na kupeana chakula mimi.
Oh, jamani. Lakini hili jambo lazima tulishughulikie kama jirani zake.
jameni,
Tufanye ama tufanye hivi, twende kwa FIDA ama tufanye nini? Nyinyi mnaonaje jamani kusaidia hawa
tuweza msaidia kivipi?
Kama ametukana chifu, FIDA atapeana heshima kweli?
watoto? Basi tufanyeni hivi, maana sisi ni wazazi, wewe si huyu. Wacha nikwambie wewe.
Ah,
We kaa kando wewe.
hata mimi naweza msaidia.
Ah, fanyeni
Anaweza
Mbona
hivi.
saidika.
mwaniweka kando?
Sisi kama wanawake wa kijiji tufanye hivi, huyu mwanamke tumtandike kweli kweli.
Ha?
Tumnyoroshe.
Tumnyoroshe. Kwa kwani
Ana nguvu.
Sasa mwaniweka kando, hiyo ndio suluhisho. Mlevi mpige mlevi ndiye aache kulewa.
nasema ndio shughulikia kama anaweza beba watoto na azae, mbona hawezi kushughulikia watoto wake?
Hiyo sio suluhisho.
Unajua hapa kitu muhimu ni watoto, sio ulevi wake. Unaona?
Lakini aweza kuwa yule mama amekuwa addicted.
Na pombe.
Lakini hata hivyo
Eh, huyo
Na sasa tutamsaidiaje? Ndiye asaidie watoto wake.
ndio sababu ya watoto.
mimi nilikuwa nafikiria hivi, tunaweza changa kama watu wa kijiji, tunampeleka tunampeleka.
Lakini tutalisha watoto mpaka lini? Wewe una watoto wewe? Una watoto wewe?
Sikiza mama, sikiza, sikiza kwanza, si kulishi, si stori za watoto, tunampeleka rehabilitation, tuone kama atasaidika kwanza.
Una watoto wewe? Ukimpeleka watoto watabaki na nani?
Atapelekwa na watoto wake.
Utabaki nao?
Utabaki na watoto wake.
Si waona baba yao, si wana baba yao.
Mimi na wangu. Huyu ana watoto wake. Babake yao pia ni mlevi.
Sasa hapa issue ni kwamba tujue watoto tuwasaidia kivipi. Aidha tuwachukue tuwapeleke kwa chief, ama tujue vile huyo mama ataacha kulewa basi ndiye asaidie watoto wake.
Sasa hapo kuna kazi.
Hapo kuna mambo, kuna kazi. Ama tufanye hivi basi, tu tunachanga kidogo kidogo, tunalisha wale watoto kwa sababu hao watoto tuwachukue kama watoto wetu, ama mnaonaje?
Kuna kazi.
Lakini mama na yeye tukimlisha, lakini ukimkilishia watoto si hapo ndio
Utalishaje mtoto ya mtu na yuko?
Sasa tutamharibu kabisa kabisa.
tutamharibu kabisa. Sasa tumpatie hata freedom ya kulewa kabisa vile nataka.
Kabisa kabisa, hata hataonekana.
Tutafanya nini? Tumnyorosheni kama wamama.
Hiyo ni yeah, hiyo ni
Lakini wale ni watoto wakubwa jamani, watakubalika huko?
Yaani sikiza, children's home akipelekwa lazima mama atafungwa.
Lazima mama atafungwa.
Ndio
Na basi ni wa nini?
Lakini sio ndio hiyo ndio ya muhimu basi, ndio hiyo ndio muhimu, ndio mama awache ulevi ndio aje kutunza watoto wake.
Si afungwe kwa sababu hana
Very soon atachoma ploti.
Sasa si unaona
Na hata tutakuja kusikia baadaye ameua wale watoto. Wale watoto wameshakufia kwa ile nyumba.
jamani, kama hata watoto wanachangwa kwa nyumba peke yao, sio ni
Lakini si vizuri, si vizuri jamani. Mimi huona mwanamke akiwa mlevi kwa familia yeye iletangi show hata kidogo.
Kabisa.
Afadhali mwanaume akiwa anakunywa au anakunywa lakini bibi angalau akuwe ndio wa kutunza nyumba, kwa sababu kila wakati najua mwanamke ndio nyumba. Ama nyinyi mnaonaje?
Ni hivyo.
kweli jamani,
Mwanamke ndio nyumba. Mwanamke ndio mwenye kujenga nyumba.
Ama tumpeleke counseling.
kweli
Lakini mama kweli atakubali? Nyinyi mnaonaje? Atakubali kweli?
tunaweza jaribu.
Wewe Sonia, wewe ongea na yeye. Okay, rafiki yako.
Si tutapatana hapa, ni mimi umpata kwa barabara nataka
Mwapatana kweli? Hao wanapatana kwa vituo zao. Wewe kwa sababu ni rafiki yako, mbona usiende ukamuongelesha huyo mama kweli?
Sasa tumpatie kibarua.
tutapanga, tutapanga.
Wewe fanya hivi kwa sababu wewe ni rafiki yako na wewe mnapatana na kwenye wewe mnapatana, enda uongee na huyo mama. Jaribu kumuongelesha tena, hata kabla usiongee, usimpigie kelele.
Najua vile nitafanya.
Kwanza mkalishe chini, utake kujua shida yake iko wapi. Kwa sababu ukiona pia mwanamke analewa hivyo sana, lazima kuwa kuna kitu inamsumbua.
Najua vile nitafanya. Najua vile nitafanya.
We sasa hiyo kazi tumekupatia.
Sawa.
Enda uongee na huyo mama tafadhali, ndio watoto wasaidike.
Hapo nitashughulika kabisa.
We, habari za kazi?
Nitashughulika.
Salama.
Hata sisi tuko wazima. Tunaburudika tu. Nashukuru Mungu tuko sawa.
Nimeona.
Tuko sawa kabisa.
Baba watoto?
Watoto wa jambo wako sawa salama kabisa, yuko kazini. Sheri naye yuko, Tina naye yuko shuleni.
Anashukuru.
Hata hivi karibuni naona mtakuja kunywa uji.
Mambo sio mabaya.
Hivi karibuni.
Huyo sasa utamhitaji.
Huyu. Huyu sijui nitamuitaje.
Wewe naona mambo zake ziko ziko poa kabisa.
Huyu. Huyu sijui nitamuitaje jamani, kwa sababu sasa huyu ndio wa mwisho, kwa sababu unajua sasa maisha venye imekuwa siku hizi. Ukizaa watoto wawili watatu unafunga sababu ya maisha venye yako. Sasa huyu
Mungu kasema muzae mujaze dunia.
mimi huyu wangu naomba Mungu anijalie nimzae mama yangu. Kwa sababu nimeshamzalia babake Tina mama yake. Nami namwomba Mungu anipatie mama yangu.
Utapatiwa basi.
Hey, jamani, hivi karibuni jamani.
Eh. Haya, ni kama wajua yule jirani yako huyu anaitwa, tunamwitanga aje?
Mgani huyo?
Jirani yake huyu wa connect, huyu jirani yako
Mgani?
Yupi?
huyu mamake Devi,
Ana nini?
Aha.
mamake Devi,
Ana nini?
Amefanya.
nikasikia wana maneno na bwanake.
Wana nini na wewe? Tupe uhondo, kwa sababu wewe ndio mwenye kila kitu. Taarifa yote ikitokea, wewe ndio unajua. Haya, tupe uhondo.
Sikizeni sasa, yule mama kila siku okay, yeye kazaa tu vijana peke yake.
Ah.
Nikasikia bwanake huwa anashinda shinda, wanasumbuana kwa sababu anataka mtoto wa kike mpaka ni
Mtoto wa kike? Tena siku hizi wanaume wanataka watoto wa kike.
mtoto wa kike sasa, wacha kijana
Hiyo na maajabu ya ulimwengu.
Maajabu hayo.
Kwani dunia itamaliza haitaisha maajabu jamani?
anataka. Wajua mama kuna vijana wangapi? Vijana wangapi?
Wangapi?
Sita, sita.
Sita. Wapi? Ameitisha wapi jamani?
Lakini nikasikia alikuwa anajaribu tu akitafuta mtoto wa kike.
Habibu.
Nikasikia bwana kasema asipomzalia mtoto wa kike atatafuta nje.
Nje atazipata wapi?
Atatafuta nje, wajua mambo za wanaume.
Atatafuta nje. Hebu nikuulize. Enzi za kitambo wanaume walikuwa wanatoka nje sababu ya watoto wavulana. Mwanaume na wewe mwanamke ukiolewa kwa ile boma usipozaa mtoto wa kijana, mwanaume ndiye anatoka nje. Kwa hivyo hata siku hizi kuna mambo wanaume wanatoka nje kwenda kutafuta watoto wa kike.
Sasa
Dunia imebadilika.
sikiza sasa.
Dunia kweli imebadilika.
Nasikia uko na vituko, vita vita juu ya hizo story.
Sasa bwana Umemwona na nani? Kwa sababu ndio mwenye kujua kila kitu. Umemwona na nani?
Naona aki wacha nyamaze tu.
Kwako, kwako.
Kuna kitu wewe sema. Umemwona na nani? Huyo mwanaume umemwona na nani?
Wajua yule mrembo Zaina. Unajua Zaina? Huyo ndio anakuamilia sasa.
Zaina tena?
Ehe.
Zaina tena?
Eh.
Na wale wasichana wake basi si atambandika watoto wake wote tena. Lakini mimi hushangaa na wanaume kitu moja.
Na bado Zaina
Mwanaume anaacha boma yake, anaacha watoto wake anaenda kulisha boma ingine.
boma ingine.
Ingine, eh.
Wanaume wana mambo lakini.
Zaina naye ni mrembo, lakini Zaina
Eh? Hata bibi yake ni mrembo, mwanamke ni kutengenezwa.
Sasa
Wacha nikwambie kuna kitu moja huwa inanisumbua sana na hao wanaume. Mbona mwanaume atamani mke wa mtu? Mbona asitengeneze kile chake? Akiunde ndiye aenzi, akienzi. Ha?
Aha, sasa hiyo ndio shida ya wanaume.
Unafaa, wacha nikwambie wanawake wote tuko sawa. Kasoro tu na wanaume hawa wetu ni kitu moja. Mwanaume kama umeona yule mwanamke wa mtu, bibi wa jirani amevaa kitu fulani, nenda basi mlie mkeo pia. Mvishe, mrembeshe pia, mtengeneze. Kama ni salon mpeleke, kama ni nguo mnunulie, kama ni kiatu mnunulie.
Sasa shida,
Pamba mke wako. Jamani, ndio waache kutamania hao mabibi za watu.
sikiza, shida ya babake Devi si ati urembo ama nini.
Vijana, wasichana.
Ni vijana, anataka mtoto wa kike.
Basi mtoto wa kike wa vijana wake watamletea basi. Wanawake watajaa hivi kwake. Yeah. Haya. Wanawake watajaa hivi kwake kwa sababu vijana wa sita.
Wanaume.
Kila kijana atapata bibi. Si ni kweli?
Mhm.
Anayejua ni Mungu, sisi hatujui.
Kweli.
Yule kama kijana, kwa kila kijana kwa vijana sita, kila kijana azae mtoto wa kike. Hao ndio wanawake ngapi wako kwa nyumba?
Sasa yeye
12.
12.
ajui anachezea moto. Yeye anafuata fuata Zaina.
Na wewe, si
Anachezea moto.
Zaina
Zaina
nisikia Zaina tena ni mgonjwa?
ni moto wa kuotea mbali.
mwenyewe, Zaina na Zaina ni moto wa kuotea mbali.
Si nisikia Zaina.
Zaina mwenyewe kaniambia huyu mzae amjui vizuri.
Hey, nakuambia atapepetwa.
Amjui vizuri. Sasa Zaina kaniambia, sikiza dada. Zaina kaniambia ashamweka kwa box.
Basi hata nikwambia.
Mpaka ameiweka sellotape.
Nakwambia atamkulia kwa unajua nini?
Atakula mwanaume atamalizwa.
Na hebu nikuulize, kwani Zaina ana mimba?
Shina apate mimba ya nani?
Basi Zaina tulikuwa naye juzi akaniambia, sikiza nikupe uhondo, acha vile unajifanyia ndio unajua kila kitu.
Zaina ali
Zaina juzi nikawa naye akaniambia akaona mimba ya mzee fulani. Ama ni mzee unasema?
pengine ako naye basi.
Lakini aliniambia si eti ana mimba ya ukweli. Amedanganya yule bwana na mimba yake. Anataka kumkulia kwa mfuko kama njugu karanga.
Pengine hata si mimba yake.
Wakati hiyo mwanaume ataisha, atamuonyesha pilipili.
Wanaume.
Sasa wanaume jamani, Unaacha boma yako, unaacha watoto wako, ha? Unaenda kulisha kwa mwanamke mwingine. Watoto wako wanalala njaa, unaenda kulisha watoto wamezaliwa na mwanaume mwingine. Kisha na maana unatafuta mtoto wa kike. Kitambo mimi nilikuwa najua watoto wa vulana ndio wanatafutwa. Kumbe wa kike hata siku hizi.
Siku hizi pia ukikosa wa kike ni shida.
Kusalimia.
Ah.
Ai.
Ni nini?
Kuna food.
Kuna food. Mimi mtu kae nikae nikikupikia, enda huko jikoni ukajipikie, usiniletee. Wewe na wageni wewe.
Sasa juu umekuwa ukipewa mshene huwezi enda
Wewe enda huko ukajipikie chakula, usiniletee zako mimi, au usiniletee, wewe enda. Wewe ingia huko jikoni ukajipikie mwenyewe. Mtu mzima, mwanaume mzima kama nilikuwa nikikupikia kila siku wewe, ingia jikoni ukajipikie.
Taishi hivyo.
Ah, wewe enda zako usiniletee.
Wakati masizo wa watu wengine kama Vera Sidika wanawaletea fame.
Ah, mimi
Watu wengine wanaweza iba ndo familia zao zikule. Wewe huwezi nipatia food.
Wewe enda ukajipikie huko chakula, mimi usinifananishe na kina Vera Sidika, usiniletee. Hiyo ni yako. Hiyo ni yao na hapa ni hapa na huko ni huko.
Unajua tutafanyaje?
Usiniletee. Nini?
Tutafanyaje?
Nini?
Hawa beshte wako sitaki kuwaona hapa tena siku nyingine.
Kama nani? Hebu mtoto wewe ingia huko kwa sababu hata una heshima, enda ukajipikie chakula huko wewe.
Kwanza akajiulize hivi, huyu tangu aanze kuja huku amekusaidia na nini?
Wewe fanya hivi, usiniletee wewe. Hebu enda huko jikoni ukajipikie chakula, toka hapa wewe.
Haya basi useme siku kuambia.
Enda ukapike, enda ukajipikie chakula wewe.